Kweli. Kabidi anuse vizuri. Yaani huyu bibi Rini ni msumbufu kweli kweli, ni hatari. Bibi baada ya kuona harufu ni nzuri, ikabidi ajaribu kuangalia chakula hii. Mungu wangu we.
กินเลยนะ
Sasa sijui nianze wapi. Mungu wangu we. Nichotee wapi sasa hapa msosi? Nianze kuchota wapi ndio patamu zaidi? Lakini mama anamwangalia bibi, sasa bibi kiukweli ni ameumbika. Yaani tukiachana na utaratibu wa uchafu hivi, haya masuala mengine ni yupo vizuri kweli kweli. Sasa bibi hicho chakula likipiga chapu chapu kweli kweli, mwanzo ni kwamba ni kitamu wa kuweza kukiachia kukaa nacho kizembe. Mwamba na data.
เฮ้ยนี่เธอเป็นไร
Oya, uko salama wewe?
อร่อย
Asema yeye ni kitamu kweli kweli.
เลย
Hapana, ninamaanisha wewe ni binadamu kweli?
ฉันเป็นนาง
Asema yeye mimi ni binadamu, na maana unaniona mimi kama malaika au?
ไปแล้วนะ
Hata na hivyo nimebadilisha akili kwanza.
ห้องกันแล้วอะ
Sikia, mimi na wewe tutashare kodi moja ya nyumba na mimi nitakuongezea pesa kidogo. Wewe unachotakiwa ni kwamba utakuwa unapika chakula kila siku kuanzia sasa hivi na kuendelea. Na hiyo ni diri.
ฉันหาห้อง
Mwamba akasema hapana, nina mpango wa kutafuta chumba kingine kuhusu zani, labda nitaishi na wewe.
ฉันเถอะนะ
Basi bibi ikabidi afanye utaratibu wa kuweza kumuomba aweze kubaki ili mwamba azidi kuendelea kumpikia chakula kitamu namna hii.
ได้ แต่เธอต้องเคลียร์ขยะในห้องนี้ให้หมดภายในวันนี้
Mwamba akamwambia nimekuelewa, nitabaki katika hiki chumba, tutaishi wote katika ile hii sehemu, lakini kitu ambacho natakiwa kuniahidi ni kwamba utasafisha hii sehemu yote na inatakiwa iwe safi kabisa. Bibi akasema ndio, nimekubali. Akasema okay, poa, basi acha niondoke niende katika mihangaiko. Basi bibi ikabidi ajaribu kufanya utaratibu wa kusepa na kwenda kwenye mihangaiko yake ya kawaida.
คนใจนั่นหรอเนี่ย
Mwamba yupo anajilaumu, mpuzi mkubwa, yani amenitriki vipi?
ได้ไง
Na maana mimi nitakuwa nampikia kila siku.
ฉันเลยแน่
Mimi naitwa Rini. Vipi, unaitwa nani wewe? Na mimi naitwa Dash. Oh, Dash. Okay, poa, hakuna shida. Basi kabibi ikabidi kafanya utaratibu wa kusepa.
นี่พี่มาร์คเป็นแฟนกับยายซกมกนี่เหรอครับ
Yes, kama kawaida. Na hii ni kipande yake ya pili na ni moja kati ya matangazo ambayo yanapita pita.
จนกว่าเธอ
Hivi ni vitu ambavyo vinafuatia baada ya sehemu ile.
อยากเต็ม
Yes, basi tunatoka hapo tunakuja kipande hii hapa. Yule mwamba baada ya kukaa nyumbani, kumbuka mwamba ni msafi, kwa ikabidi afanye utaratibu wa kuweza kusafisha mazingira haya. Mwamba akiwa anafanya zake usafi, kuna kitabu ambacho alikikuta hapa.
ความในใจจากศตวรรษที่ 23 อัศวินดาวหาง
Baada ya kufanya zake usafi, ikabidi atoe vitu vyovyote na kuja kuweka hapa matakataka yote hayo.
แค่ 150 หนูไม่โกงลุงหรอกนะ
Tunaachana na hapo, tunakuja huku.
นี่ไง
Bibia ni baada ya ile asubuhi kutoka kwenda katika mihangaiko.
ไปยืมเงิน
Bibia yupo kasimama hapa.
ได้
Bibia amepanda taxi alafu hana hela ya kulipa. Sasa ndio yupo anabishana na driver.
ไม่กลับมาทำไงพี่ก็ซวยเด้
Driver anamwambia usinifokee, unatakiwa kunipatia pesa yangu. Sasa kidogo Dash alikuwa anafika hapa. Bibi baada ya kuona mwanaume amefika ikabidi ajizuie huko. Nika korofi yako hatari.
ทำอะไรไม่ เหรอ
Oya mister, unataka kufanya upuzi gani tena mbele ya macho ya watu?
ทำนะ
Unataka niite polisi kwa wakati huu ete?
พูดจาไม่
Sikia kijana, jaribu kuangalia maneno yako ya kipuzi unayozungumza.
ได้ฟัง
Huyu bibi hajalipa pesa yangu ya gari.
แค่นั้นเอง
Kwa ndo ninachodai.
จริงหรือเปล่า
We mpuzi, ni hicho ambacho kinaendelea. Anasema hapana, mimi sikuwa na change. Kwa hiyo alikuwa anataka eti nimpatie pesa huko chumbani huko.
200
Kumbe ikabidi aulize ni shilingi ngapi? Sasa ni 250. Sio 250, ni 150, asikudanganye.
กว่า
Mpuzi mkubwa, nataka kupandisha bei kirahisi namna hii.
เถียงกันอยู่
Sasa mwamba analalamika, mbona punguza? Yaani nimewaruka wateja wote kwa bei yako hiyo. Na unatakiwa ushukuru kwa sababu sijaomba 300, ilikuwa ni 300 eti. Mwamba ikabidi atoe tu 150, akasema mimi nakupa 150, kwa hiyo unaweza ukasepa.
เลิกเรียกตัวเองว่าพี่เหอะ อายุเป็นพ่อผมได้แล้วเนี่ย ฟังแล้วกระดากหู
Huyu mwamba ikabidi amsogelee hapa.
ดีๆหรือจะไปด้วยน้ำตา
Mwamba akamwambia unachukua pesa unataka uondoke ukiwa umevunjwa na unaondoka na machozi pia. Mwamba baada ya kutishiwa ibidi achukue tu hiyo pesa. Sasa kabibi kameshaachisha msala huko.
ฉันเธอยังไม่ได้
Ni mwamba, ni masuala ya kuweza kutoka kurudi nyumbani. Yaani bibi ni mkorofi hatari. Basi inabidi wafanye utaratibu wa kutoka na kwenda katika apartment yao. Akiwa anapita hapa, akutana na mwamba mmoja anamuita Mark. Mark, unafanya kitu gani hapa?
พี่ไปเคาะที่ห้องมา
Unajua nimegonga sana katika mlango wako lakini sijapata majibu. Kwa nimeona nikusubiri tu kwa hapa.
อะไรอะ
นี่พี่มาร์คเป็นประธานลูกบ้านที่นี่
Anasema huyu bwana ni mmoja kati ya watu wakubwa kweli ninaowafahamu. Okay, poa, mimi naitwa Dash.
ผมมาร์คคุณแดช
Na wewe vipi, wewe ni nani yake? Anasema huyu ni jirani yangu tu.
ยายซกมก
Na wewe vipi, ni boyfriend wake au?
ที่บ้าน
Wewe mpuuzi, mbona nipige? Bibi anasema mpuuzi mkubwa, sio boyfriend wangu huyu, acha mambo ya ajabu.
ถุงคุกกี้นี้พี่มาร์คมาให้หนูใช่ไหมคะ
Akasema vipi, umenipikia?
ค่ะ
Nakushukuru sana, nashukuru.
เหนื่อยมาก
Hata hivyo nimechoka sana leo, kwa nahitaji kupumzika, kwa samahani, naweza nikasepa.
สวัสดีค่ะ
Okay, good night.
เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
Mambo ikabidi aseme okay, na mimi pia iseni nisamehe, ngoja nipite tu ni kidogo. Umwamba anaitwa Mark. Mark anampenda sana huyu bibi, lakini wakati wa kumwambia ndo anaukosa yani. Anashindwa kumface. Sasa huku mwamba amesafisha chumba kiko vizuri kweli kweli, yani jengo limekuwa kama jingine. Bibi anaingia humu chumbani hakuna harufu yoyote ile. Hey, Mungu wangu we.
นี่ฉันเปิดหน้า
Akasema nimefungua madirisha yote ili kuweza kupata hewa nzuri.
ยังไงว่าฉัน
Mungu wangu, ulikuwa ndani ya mawazo yangu nini?
เธอทำจมูกแบบฟุตฟิตฟุตฟิตอะ
Sasa kidogo nakuja kunusa vizuri, si ndo anakuta kuna misosi yake anayoipenda. Mungu wangu, chakula changu cha jioni. Anasema tulia we mwanamke.
น้
Toka nenda kuoga.
พอเลยไม่ได้
Nimekwambia huwezi kula, toka nenda kuoga kwanza. Bibi anataka kula baada kabla hata hajaoga eti.
รูเมทแล้วเนี่ย
Sikia, wewe ni jirani yangu. Kwa sheria zinatakiwa zifuatwe. Hauwezi kula kabla ya kuoga. Sijui unanielewa vizuri?
เกลียดอะ
Mungu wangu, inasumbuka hii, nina njaa kweli kweli, eti nionje hata kidogo. Mama akamwambia bila kuoga huwezi. Kwa bibi ikabidi ajaribu kufanya utaratibu wa kwenda kuoga ndo apate msosi. Basi kalikuwa kameshaoga zake tayari.
แอนหอมจังเลยอะกินหน่อยนะ
Kumbuka bibie hajui kupika, alafu mwanamume au jirani ambaye yupo naye kwa wakati huu ni anajua kupika kweli kweli, kwa hiyo lazima aweze kushobokea msosi kinamna hiyo.
ลงก่อนว่าเธอจะต้องเก็บของของเธอให้หมดภายใน
Mama akamwambia tulishakubaliana na unatakiwa kukubali hicho kitu kwamba unatakiwa kwenda kusafisha sehemu yako.
เกณฑ์อะไรมันเยอะ
Mungu wangu, yani ama sheria uliyoweka haya ni hatari kweli kweli.
ด้วย
ตัวนี้เหรอ
เอามา
Sasa mama akamwambia huwezi ukamalizia hicho chakula kabla hujaenda kufanya utaratibu. Sasa akiwa anasukumana ikabidi wasogeleane hapo. Mapigo ya moyo yanaenda mbio.
อาบน้ำแล้วตัวเธอก็หอมดีนะ
Mpuzi unanukia vizuri kweli kweli baada ya kuoga. Sasa bibi alijua anapewa kisi, kumbe mwamba alikuwa anachukua hiki chakula. Bibi akamwambia mpuuzi mkubwa, unafikiri utakichukua kiurahisi hicho?
คิดเหรอว่าฉันจะยอม
Hauwezi ukachukua kiurahisi namna hiyo chakula yangu eti. Bibi ni mshenzi kupitiliza, yani ni mpuuzi kupitiliza. Nataka kumfanyia upuuzi, yesa yeye ndio upuuzi wenyewe. Bibi ikabidi achukue hiyo chakula yake. Mama na data, huyu mwanamke anajiamini vipi huyu mpuuzi? Sasa mwamba aibu.
ก็ได้กิน
Mwisho wa siku nimeweza kuchukua na yote ni ya kwangu hii.
งั้นเธอกินที่เหลือให้หมดเลยแล้วกัน
Mwamba akamwambia tu okay, maliza mimi naenda zangu chumbani. Mwamba ni kigugumizi kidogo. Mwanzo ni kwamba bibi naye ni mrembo kweli kweli.
อ่ะ
Okay, poa, kuna shida. Huyu mpuuzi amepatwa na kitu gani? Mbona ni ghafla? Ameweza kushindwa ghafla. Lakini hakuna shida yote, ameniachia msosi yote, hii ni kitu nzuri ninayoipenda hii. Sasa kwa wakati huu nitakula yote peke yangu.
Bibi anafurahi kweli kweli.